Tumerejea mtazamaji, karibu sana, na nilikuahidi kwamba tutakaporudi tutakuwa na Mheshimiwa Jerry Silaa ambaye ni waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Tuko naye hapa. Mheshimiwa, karibu sana. Naona umekutana na wageni hapo chini. Yaani wakisikia tu Jerry amekuja, wanajua ni fursa hii hapa.
Ukishaweka tangazo nitakuwa 360 unakutana nao hapo nje.
Tutampata wapi tena? Mkutana hapo chini.
Yeah.
Unajua kwa anachokifanya Mheshimiwa Waziri kiukweli kabisa ni kwamba kwanza tukupongeze sana.
Nashukuru.
Na imekuwa sasa ni kazi ngumu kukupata kwa sababu ukiona hivyo ni kwamba Watanzania wengi wana tatizo hilo ambalo ni common, ardhi.
Kabisa.
Ndio.
Na mimi jana nikasema bana, jinsi ya ndugu yangu Hashim na mkewe, jinsi ya kuwaunganisha na waziri, tukianza kumpigia simu kuomba appointment, nikasema hapana, ndugu zangu, kesho mguu kwa mguu twendeni ofisini, huyu jamaa anakuja.
Anakuja studio.
Kwa hiyo umekuja nao.
Nikaja nao
Kumbe wale wageni umewaleta wewe.
sio wageni ndugu zangu.
Umempangia mkakati mheshimiwa. Sawa. Kwanza kama Pija alivyotangulia, tukupongeze sana kwa kweli kwa kazi nzuri ambayo unaifanya.
Yeah.
Kwa sisi kwa macho ya nje tunaona unafanya kazi nzuri.
Yeah.
Lakini hatujui kama unatimiza matakwa ya aliyekupa dhamana yale ambayo unatakiwa kuyafanya.
Ndio.
Lakini kwa jicho la nje tunaona unapambana, unafanya kazi nzuri. Masiku nilikuwa namwambia Sam, mheshimiwa, mvi zitazidi kuongezeka. Mvi zitaongezeka sana. Lakini kuashiria kwamba uko busy, zamani tulikuwa tunaongea, tukikupigia simu dakika 0 tu ushapatikana.
Ni kweli.
Tukakuweka kwenye kundi la washikaji ambao ukimpigia faster tu, simu moja tu ashapokea, mambo yanaenda.
Sasa hivi umeshanunia.
Lakini washikaji zetu huwa tunawaombea dua, mambo yawe mazuri, mpate nafasi, mpate pesa na kila kitu.
Kwa kija sasa hivi unasema tokea waziri ashiki simu zangu.
Lakini sasa hivi tunasema hawa tusiwaombee tena.
Hapana.
Wanakuwa sio washikaji tena.
Hamna, anachoongea hamaanishi. Anajua moyoni mwake kwamba nature ya majukumu aliyokuwa
Ajua moyoni wake ya kazi.
Yeah, naelewa, tunaelewa.
nayo. Yes. Yeah.
Lakini tukianzia hapo hapo, mimi nakumbuka uliteuliwa Agosti 30 mwaka jana na Septemba mosi Mheshimiwa Rais ndo alikuapisha.
Tarehe 30 Agosti. Ndio. Tuliapisha.
Na ninachokumbuka wakati Mheshimiwa Rais akikuapisha alikupa jukumu la kuhakikisha kwamba kama sio kuimaliza basi kuipunguza migogoro, kwa sababu ndio changamoto kubwa sana ambayo mawaziri wengine wamepita, wamepambana, alikuwepo Lukuvi, alikuwepo Mama Mabula, leo umekuja wewe, changamoto bado zipo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na tumeona katika kuhakikisha unakidhi matakwa ya aliyekuteua Mheshimiwa Rais, umefanya ziara nyingi sana.
Ndio.
Sasa ningetamani sana kujua kwenye hizi ziara ambazo umezifanya, nini ambacho umebaini? Tumeona yule jamaa hadi alilia, anasema alikuwa anataka kujiua, lakini alipokusikia wewe bungeni, nafikiri kwenye bajeti yako ile ilimpa matumaini ya kutojiua tena, na akakuona pale umeenda kuwatembelea, alipata matumaini makubwa sana.
Ndio.
Watu wa namna hii tumekuwa tukiona mara nyingi sana ukikutana nao.
Ndio.
Sasa ningetamani sana kwa faida ya mtazamaji tujue hizi changamoto za ardhi kwenye ziara zako ulizofanya, umebaini changamoto hasa ni nini? Inatokana na nini? Kwa nini kuna hii migogoro mingi?
Kwanza nianzie pale ulipoelezea maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ana maelekezo mengi, yako yale ya jumla ambayo mnayaona na yako maelekezo mahususi anatoka kwa wasaidizi wake. Lakini kwenye sekta ya ardhi maeneo makubwa ni matatu. La kwanza, Mheshimiwa Rais hataki dhuluma kabisa kabisa, hataki watu wadhulumiwe. Lakini la pili, anataka haki, kwamba kila mtu apate haki yake. Lakini la tatu, hataki taharuki. Taharuki kwa maana ya kutengeneza mazingira ya kazi hii ya mwananchi kufuatilia haki yake, maana haki ipo, unataka kuitenda, ikampa tabu. Na katika hayo yote matatu alituelekeza pale Zanzibar, na tulisikia kwenye zile ara zake nne, kujikita kwenye zile ara mbili za mwisho, reforms na rebuilding, kwamba lazima tufanye mabadiliko ya ile hali iliyokuwa inafanywa. Serikali imefanya kazi kubwa sana, mawaziri wote wa ardhi waliopita wamefanya kazi kubwa sana kwenye sekta hii. Sasa lazima tubadilike ili kuona yale ambayo yanatokea kwa wananchi yanapungua na ikiwezekana yanakwisha. Kwa maeneo makubwa yanayotatiza wananchi, la kwanza ni migogoro inayotokana na tuseme baadhi ya viongozi wasiokuwa waadilifu kuwaingiza wananchi kwenye matatizo. Na nimekuwa nikisema na nitarudia hapa na nitazidi kusema kwamba tungependa wenzetu viongozi wa serikali za mitaa, na mara nyingi nazisema ukienda kwenye kliniki zangu, akipatikana mwananchi mwenye ile tatizo nasemea tena pale. Maana bahati mbaya nchi hii ukisema jambo inaonekana labda ni jambo lako wewe binafsi. Kwamba wenye viti wa serikali za mitaa aidha wajithibitishie wana uwezo wa kushuhudia hiyo miamala ya ardhi, ili mwananchi, kwa sababu asilimia kubwa ya wananchi wanaoenda kununua ardhi ni wageni, Yaani Clouds hapa ni mara chache atanunua kiwanja cha jirani. Lakini Clouds anataka kufungua ofisi Dodoma, anaenda pale mgeni kabisa. Kwa anategemea Pija mbele ni eneo langu, akienda kwa mwenyekiti wa mtaa, basi mwenyekiti aseme huyu namfahamu na ili eneo nalifahamu. Kwa lazima aseme nafahamu.
Ndio.
So kesho tunamuuliza sasa, mimi nimechaguliwa 2019 nilikuwa naamini la kwake, lazima afahamu. Otherwise wakae mbali na miamala ya ardhi. Lakini maeneo ya pili ni wenyeviti wa vijiji ambao kwa sheria namba 5 ya ardhi ya mwaka 1999 sura 114 imeweka udhamini wa ardhi ya kijiji kwenye halmashauri kuu ya kijiji. Lakini maamuzi yote ya ardhi yatapaswa kufanywa na mkutano mkuu wa kijiji. Lakini mwenyekiti wa kijiji anaweka muhuri mfukoni, akimkuta mwananchi anamuuzia ardhi. Na ndio maana tumeelekeza wananchi msinunue ardhi, mwenyekiti wa kijiji hana hayo mamlaka. Lakini na miamala ya ardhi kule kwenye mtaa na yenyewe na katisha sana watu tamaa na wa discourage kufanya. Sasa ni moja kati ya maeneo makubwa ya migogoro. Ukisikia Kibaha ameuziwa watu, wamevunjiwa nyumba, ni eneo limeingiwa matatizoni. Ukisikia huko Kerege, huko Mapinga, kote wenye vitu vya vijiji na vitongoji wanatajwa. Kwa siwezi kuacha kusema hawa wametuingiza kwenye matatizo. Hilo la kwanza.
Moja kati ya tatizo.
La pili, kuna matatizo ya familia, mirathi, mirathi, mirathi. Na bahati mbaya, nadhani baadaye nitatumia Kija, unaweza kupost tofauti ya hati ya Kija na hati ya Kija kama msimamizi wa mirathi. Kwa hiyo ukisoma ile right of occupancy ya Kija itaandikwa ni owner of ile eneo, amepewa right of occupancy. Lakini Kija akiwa msimamizi wa mirathi ya familia ya marehemu fulani, itakuwa ni Kija as a legal representative ya marehemu. Sasa Waswahili wenzangu hawa wanasema jina langu liko kwenye hati. Jina lishakuwa kwenye hati, anasema anamiliki. Kariakoo nzima inasema jina langu liingizwa kwenye hati. Kwa hiyo nimelazimika wakati na wind up hotuba yangu ya budget tarehe 27 mwezi wa 5 kuagiza wasajili wote wa hati nchi nzima kutoruhusu muamala unaofanywa na msimamizi wa mirathi. Kazi ya msimamizi wa mirathi ni kufanya inventory, kukusanya mali za marehemu na kugaia warithi husika. Sasa bahati mbaya katika kukusanya mali za marehemu lazima mali, maana marehemu hawezi kumiliki mali, lazima jina litoke kwa marehemu lije kwa msimamizi, msimamizi agawe. Bahati mbaya saa nyingine nyumba ni moja, watoto ni 9. Kwa lazima msimamizi auze agaie watoto.
Watoto.
Hapo tena kuna matatizo mengine. Msimamizi yupi halali, yupi haramu, yupi kafanya, yupi hajafanya. Kwa nimeelekeza kwamba msimamizi afanye kazi ya kurithisha. Kwa kama watoto wako 9 wataingizwa 9 kwenye hati, ili na sisi tupate fursa, kwa sababu kulikuwa mwanzo msimamizi anauza alafu wale beneficiary wana sign consent, wanaridhia. Sasa baadaye kuna judgment moja imetoka mahakama ya rufaa Tabora inaonyesha ile beneficiary consent sio muhimu na ndio warithi walipaswa kuwa wamiliki wa ile mali. Kwa nimeelekeza kwamba msimamizi wa mirathi awaingize warithi kwenye hati ili sasa wakiuza watauza wenyewe kama wauzaji. Eneo la tatu ni mashauri mahakamani. Katika katiba yetu mahakama ndiyo chombo cha kutoa haki kwenye nchi yetu. Hata hivyo nilikuwa nakuja hapa, kuna mwananchi amenitumia judgment zake, nimezisoma, nimemwambia naziona ziko fair kabisa. Ziko judgment nyingi ziko fair kabisa na zinafanya kazi nzuri. Ila mahakama, rafiki yangu mmoja ni hakimu, nilikuwa siku moja namlalamikia, naambia watu naona kama mtu huyu haki yake haijatendeka, asema Jerry, sisi hatuangalii kwa hilo jicho lako wewe, sisi tunaangalia ushahidi mahakamani. Kwa wako watu matapeli wa ardhi wanaitumia mahakama ikitambua kwamba mahakama inajiendesha kwa taratibu na kanuni kudhulumu watu haki zao.
Ehe.
Kwa pije yuko hapa kwenye kipindi, huko nyumbani kuna mtu anataka nyumba yako yako kabisa, una hati, ni kiwanja chako ama ni nyumba yako.
Ndio.
Yeye anaenda anafungua shauri. Sasa yeye anafungua shauri, yeye anamshtaki Kija, anamshtaki Jerry Silaa, anamshtaki na PJ.
Ndio.
Kija na Jerry wanafahamiana naye, wanaapia mahakamani. Wewe huna habari. Mahakama inaamini wewe umeitwa hujaenda. Kwa umekaidi wito wa mahakama.
Ndio.
Kwa ukisoma ile judgment inasema kabisa kwamba second defendant ama third defendant PJ ame choose himself not to appear on the court, kwa tumeamua kwenda ex parte. Mahakama inamsikiliza, inafanya maamuzi kwenye mali ya mtu. Kwa tunayo nayo matatizo kwenye kundi lingine. Na hapo ndo matapeli wengi wa ardhi unaona sisi tunasumbuana nao mahakamani. Ni watu ambao wanatumia staili hiyo. Kwamba PJ una ofa ya mwaka 89, yeye anatengeneza ya mwaka 88, nyingine ya mwaka 87, nyingine ya mwaka 86. Afu ya mwaka 86 anawashtaki wa 87, 88 na 89 ambao ni wewe.
I say.
Wale wa 87 na 88 wanakaa naye, wanaamua kufanya consent. Wanaamua kufanya naye deed of settlement, wanafanya consent judgment, wanapeleka mahakamani. Wewe umekaa tu nyumbani una habari. Kwa anakuwa lawful owner. Anakuwa declared na court kama lawful owner. Akituletea, sababu ni amri ya mahakama, tunapaswa kuitekeleza.
Tunamtia kwenye daftari la usajili, ndio umetoka.
Do, se.
Sasa tuna matatizo ya aina hiyo, lakini ndio maana sasa tumekuja kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuja na mikakati mitatu. Mkakati wa kwanza ni zimamoto. Hizi kliniki zote tunazoziona ni zimamoto, kwamba lazima tuwasikilize watu, tutatue yale tunaweza kuyatatua, tutatue kule ambao tunaamini kuna backlog. Lakini mkakati wa pili sasa ni kuja na a proper land management system. Cha kwanza tuwe na mfumo, hata watu wanaokutafuta manually waweze kutafuta kwenye mfumo. Mtu aingie kwenye app, abook appointment na waziri, akutane naye online, wazungumze, attach document zake, apate ushauri wake, maisha yaendelee. Kwa tuje na mfumo ambao utafanya kazi ya kupanga town planning ifanyike kwenye mfumo, kazi ya survey ifanyike kwenye mfumo, kazi ya umilikishaji ile KKK, kupanga, kupima na kumilikisha kufanyike kwenye mfumo. In that way, ndio maana kwenye simu yako huwezi kuingiza namba yangu mara mbili. So ukiingiza namba itakwambia itatoa Jerry Silaa. Ukitaka kusave namba, do you want to save as duplicate? Sasa utaamua mwenyewe. Kwa uwezo ukawa na double allocation kwenye mfumo ukitengenezwa vizuri. Uwezo ukawa na survey over top of survey, kwa sababu sisi tuna issue tena za watu, mtu ana shamba, ana kiwanja kimepimwa tena mara ya pili.
Yeah.
Lakini la pili, kwenye hiyo mikakati ya muda wa kati tumefanya mapitio ya sera ya ardhi ambayo imekamilika, sera ya ardhi ya mwaka 1995, ili kuongeza baadhi ya mambo ambayo yataendana na hali halisi ya sasa. Lakini tutafanya marekebisho ya baadhi ya sheria ili kuweza kubeba yale yaliyotajwa kwenye sera na kuweza kupunguza hizi kero nyingi za wananchi. Kimkakati ya muda mrefu sasa ni kuhakikisha tunatengeneza yale mambo makubwa ambayo yanaweza kucapacitate hii sekta ya ardhi. Liko swala la Land Authority, kwamba sasa kuwe na mamlaka inayosimamia sekta ya ardhi, mchakato uko ndani ya serikali. Lakini la pili tuna
Hapo kabla hujaondoka hapo kwenye masuala ya sheria, kule wenzetu Zanzibar na mwaka 95 aliyekuwa rais alitia saini sheria ambayo ilikuwa inaenda kuanzisha mahakama ya ardhi, na hiyo ilitokana na kuona hiyo migogoro ya ardhi imekuwa mingi na inachukua muda mrefu sana kupatiwa ufumbuzi, na kama ulivyosema tatizo lipo, mnafanyia kazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna huo mpango wa kuanzishwa kwa mahakama yani ambayo itakuwa inasimamia masuala ya ardhi peke yake.
Ukisoma ile ripoti ya Profesa Issa Shivji ya mwaka 92, tume ya Shivji iliyotoa mapendekezo.
Ehe.
Moja kati ya mapendekezo yake ni kuanzisha mahakama maalum za ardhi, kwa sababu tayari mahakama za kawaida zilikuwa zimelemewa na mzigo wa ardhi. Kwa kupitia sheria ya mashauri ya ardhi ilianzishwa mabaraza ya ardhi ya kata ambayo iko chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI na mkurugenzi wa halmashauri ndio anasimamia. Na yale mabaraza kufika mwaka 2021 yalifanyiwa marekebisho ili sasa yasitoe maamuzi bali yafanye usuluhishi kwa sababu ya capacity ya wale watu, sababu ni baraza inaundwa na wananchi. Lakini iko mahakama ya mabaraza ya ardhi na nyumba ya ngazi ya wilaya ambayo iko chini ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kwa yako mpaka sasa hivi tunayo mabaraza 95 nchi nzima, kuna wilaya bado hazijakamilika, lakini yako ambayo yanafanywa visiting, mwenyekiti mmoja baraza moja na baraza lingine. Lakini na mahakama kuu na yenyewe imeweka registry ya ardhi. Kwa mashauri ya ardhi na utaratibu wake ya kuyahandle, na ndio maana sasa unaona hata baadhi ya haki za wananchi zinaharakishwa tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Sasa nirudi kwenye mikakati ya muda mfupi. Mwingine ni kufungua ofisi nyingi zaidi za ardhi. Nilisema pale awali kwamba ukiangalia mkoa wa Katavi kwa mwaka 23-24 ulikuwa na miamala 800 ya ardhi. Mkoa wa Dar es Salaam ulikuwa na miamala ni transaction, usajili wa hati, hati mpya, transfer, mortgage, usajili wa deed polls, masuala yote yanafanyika kazi kwenye sheria ya usajili wa nyaraka pale kwa msajili msaidizi wa ardhi wa mkoa ama utengenezaji wa hati.
Ukisema miamala ya ardhi inamaanisha nini? Okay.
Chochote kinachofanyika pale kwenye ofisi ya ardhi ya mkoa, miamala 800 kwa Katavi. Kwa Dar es Salaam miamala 16,000. Sasa hapa tujaenda kwenye detail ya weight ya muamala. Sababu Katavi ni mji mpya, kwa kuna mtu ana viwanja vipimo vipya, kiwanja kipya kinafanyika. Hapo kuna mtu anafanya transfer ya kiwanja kina hati ya mwaka 1930. Ishabadilisha mikono mara 6. Ishaenda benki, ishapigwa mnada, ishaenda mahakamani, ishashindwa. Kwa huyu afisa ukimpa kazi ya kufanya transfer, kija amenunua kiwanja Upanga ambacho kina originate 1930, afanye muamala leo sio rahisi kama kufanya muamala wa usajili wa hati pale Katavi ambapo mtu ameenda kuomba kiwanja kwa mara ya kwanza. Kwa tukaamua sasa kwa hapa Dar es Salaam kuwa na mikoa maalum ya ardhi. Kwa tunataka kila wilaya ya kiserikali iwe na mkoa maalum wa ardhi, uwe na kamishna msaidizi, uwe na msajili, ili mtu asitoke kule Ubungo kumfuata kamishna makao makuu ya ofisi ya ardhi pale Dar es Salaam. Mtu asitoke Kigamboni apande Pantoni au Daraja kuja kumfuata kamishna msaidizi wa ardhi. Kwa tunaonyesha mikoa maalum.
Lakini katika kuunga mkono jitihada za Daktari Samia Suluhu Hassan za kuchochea uwekezaji, tumeanzisha mkoa maalum wa uwekezaji na mortgage. Ili Watanzania wanaojishughulisha kwenye biashara zao, wanaotaka kukopa, wakitaka kufanya mortgage wasipate tabu tena kuanza kuhangaika kwenye miamala ile 16,000. Lakini lingine kwa mkoa wa Pwani ambao ukiangalia Mapinga, Kerege ndio unaona sasa headquarter ya migogoro inakwenda.
Ah, huko hatari.
Ndio naishi huko sasa hivi.
Unaishi huko. Of course yani ndio Dar es Salaam imepumulia huko.
Hatari.
Yeah.
Kwa kule tumeanzisha mikoa miwili, wa Pwani Kaskazini na Pwani Kusini. Kwa watu wa Bagamoyo, Kibaha na Chalinze watakuwa na mkoa wao, na huku wilaya nyingine za mkoa wa Pwani watakuwa na mkoa wao kwa ajili ya kupunguza migogoro. Sasa tunale maelekezo ya kupanga na kupima nchi nzima, kwamba lazima tuimap nchi nzima, tuongeze kasi ya upangaji na upimaji.
Ndio.
Ili uondoe transaction ya ardhi kwa mwenyekiti wa mtaa, lazima eneo limepangwa na kupimwa. Isa mtu aone hapa pana title, afuate taratibu za title. Lakini vile vile kuna watu wanatapeliwa na makampuni yanauza viwanja.
Yeah.
Na mmesikia nimeagiza. Na unajua sikatai, unajua lazima tuelimishane. Nilivyoagiza kuondoa mabango yote ya uuzaji wa viwanja holela. Yuko mheshimiwa mbunge mmoja ni mtaalamu wa ardhi. Kama mheshimiwa, hizi ni biashara za watu, watu wamesajili biashara. Nikamuuliza swali moja, tukamwambia wewe kama mtaalamu, biashara ni kuuza au kununua bidhaa au huduma. Hawa wanauza nini? Mtu akiingia pale ofisini akatoa pesa zake ananunua nini? Sababu kiwanja ili ukiuza si lazima ukuwe na possession ya hicho kiwanja.
Yeah.
Sababu mtu akikuonyesha ile ramani ya upimaji, tuita SP. Kwanza kusema SP wanaelewa ni watu wachache sana nchi hiyo ambao ni wataalamu wa ardhi. Survey plan, approved survey plan. Sasa ili ujue imekuwa approved utaijuaje? PJ utaifahamu vipi? Lazima kuwe na kimuhuri pale na kisaini cha mtu ameapprove.
Ndio.
Haya, huyo unamjua approve wa Dar es Salaam anaitwa nani? Huyo approving officer ambaye ni mpima wa mkoa unamfahamu? Kwa mfano mimi nichore ramani langu nikaandika pale approved nikasign hivi nikakuonyesha, utabishaje? Nikuuzie kiwanja namba 16. Nikimaliza kukuuzia nakupa nini? Kwa nimeelekeza njia mbili. Aidha akishachukua zile ramani zake za upimaji zikienda pale kwa kamishna msaidizi wa mkoa zibaki pale. Akipata mteja wake aje amuuzie, ajaze fomu namba 19, aandaliwe hati aende. Na nimeomba sana Watanzania, miamala yote ya ardhi, manunuzi yote ya ardhi, pesa zipite benki. Umeshindwa benki, pitisha kwenye simu ya mkononi. Ukisikia mtoto anakuambia mimi mwanangu sina akaunti, anataka kukutapeli. Yaani ni njia ya kwanza mtu anataka kukutapeli.
Okay.
Sina akaunti, twende benki zote sasa hivi unafahamu, fungua akaunti ni dakika moja. Wakala wa benki anaweza kufungua akaunti.
Ndio.
Lakini la pili, nawaambia anayetaka kuuza viwanja vyake kwenye sinia, kwenye mataa barabarani, atoe hati. Kwa kampuni yote inayopima eneo lake la ekari 50 ikapata viwanja vyake 300, basi wavitolee hati vyote kwanza.
Kwanza.
Maana wanachelewa kutoa hati kwa kuepuka ile gharama baadaye ya kuhamisha hati.
Ndio.
Watoe hati zote. Ukishatoa hati zako 50, uza Marekani, tembea navyo kwenye sinia, kwenye mataa, ili huyu Mtanzania anapokupa pesa umpe hati na mkataba na transfer documents.
Yeah. Ndio. Ni kweli.
Lakini usije ukasema na message elfu kidogo. PJ Company, Kija Company imeniuzia kiwanja. Kiko wapi? Urushe kwenye karatasi.
Yaani hata kiwanja hujaenda kukiona.
Hata ukienda kiona utakionaje Kija? Kiwanja unakionaje? Kiwanja utakiona kwa hati. Ndio njia ya kwanza na ya mwisho kuona kiwanja. Sababu ukipelekwa kwamba kiwanja ni hiki, unataka kufanya nini? Kuona mawe. Mawe utaonyeshwa na yenyewe. Sasa kama yamepandwa usiku, yaani una relate vipi Mtanzania wa kawaida mawe yaliyopandwa, kiwanja unachoonyeshwa kwenye mchanga na ile karatasi la ramani ya upimaji? Kwa njia pekee ya kufanya hivyo ni mtaalamu yule wa serikali. Kwa maana nimeelekeza viwanja vyote viuziwe kwenye ofisi za serikali kwa maafisa maendeleo ya ardhi wa wilaya. Na nitafika mbele ya safari tunakoelekea huku, nitakaa na wataalamu wangu, ile michoro ikiidhinishwa isitoke pale, ibaki, ili yule mwenye michoro yake aje auzie pale, mwananchi alindwe na serikali yake, sababu wananchi wanaopigwa ni wengi sana. Mmoja akanitumia leo nikaamua kumposti. Ile kampuni ikampigia simu, tunachafuliwa. Umechafuliwa vipi wakati unatapeli watu?
Yeah.
Lakini waonye vile vile, nchi ina sheria. Kuchukua pesa kwa mtu, kutompa mali ni kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu.
Ndio.
Ile pesa ikiingia kwenye akaunti yako, ukaitoa ukafanya jambo lingine, ni utakatishaji wa fedha. Kwa baadaye utajikuta kesi zinaongezeka, alafu unaweza kuona kama serikali ama wizara ina labda ina mali na watu. Hapana, kazi ya serikali ni kulinda watu wake. Kwa nadhani in a nutshell, Kija ndio kazi tulioifanya kwa kipindi hiki na ndio kazi tunapanga kuifanya sasa huko tunakoelekea, lakini nia hasa ni kutekeleza maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya kutaka kuona wananchi hawasumbuki. Na ndio maana nawaambia wananchi siku zote, asije mtu Dodoma, asinitafute ofisini, sababu hatonipata.
Yeah.
Asubiri ratiba, mimi nitafuata wananchi. It's quite easier, kwa sababu hata ukisema uenda wizarani, uanze na mlinzi ujieleze, Utoke uje ujieleze kwa secretary, kwa receptionist.
Ndio. Yeah.
Utoke uje ujieleze kwa secretary. Unajua hata mimi kuingia hapo naingia labda kwa sababu tu ya wananifahamu, lakini watu waanze getini pale.
Uulize una appointment.
Yeah.
Getini uje pale chini reception.
Yeah.
Reception upande ufike hapa. Tena paka umuone mtu, sio kazi rahisi.
Mm. Kweli, kweli.
Sio rahisi.
Kwa hiyo ndio maana nasema unakwenda kwenye clinic na ndio simulation ya one stop center ambazo tutaenda kuzijenga kwenye wizara.
Okay.
Tunataka tuwe na ofisi za ardhi ambazo hazifanani na chumba cha daktari wa magonjwa ya kina mama. Kwamba sio afisa na mwananchi wanajifungia ndani, alafu anapeana maneno ambayo kesho mwananchi anasema niliombwa rushwa, afisa anakataa. Sema kazi ya ardhi haina siri, sababu hata wewe ukipata ardhi utakuwa na jirani yako.
Yeah. Mm.
Hata ukitaka kupima utaambia jirani akusainie. Kwa swala ardhi halina siri.
Yes.
Ukifanya mauzo jirani, mwenyekiti wa mtaa, hamna siri kwenye ardhi.
Atajua.
Kwa hiyo tunataka tuwe na ofisi ambazo zinafanana na zile clinic, kwamba ofisi inakuwa holo, afisa anakaa pale, mwananchi anaingia, anaanzia benchi la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, achukua hati yake anaondoka. Mtu akienda msalani julikana fulani ameenda msalani. Mtu akiwa ametoka julikana ametoka.
Yeah, kabisa.
Sio ofisi ina makorido, ina mafloor, ina mamilango. Tunawachosha wananchi wetu. Na matokeo yake migogoro ya ardhi inaongezeka. Ndio maana tunataka tuboreshe huduma zetu, customer service, kuwahudumia wananchi.
Sasa
Nimekataza kusaidia watu. Kila mtu anakutana sana, mheshimiwa naomba nisaidie. Sasa sisi hatusaidii watu, sisi tuna serve. We are civil servants. Sisi tunatumikia watu, sisi ni watumishi wa umma. Tuendelee kutumikia watu na kuendelea kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais ili taifa hili wananchi watumie muda wao mwingi zaidi kuendesha shughuli zao za kiuchumi na kijamii pasi kutumia muda wao kuhangaika na migogoro yao.
Mheshimiwa Waziri, mimi na maswali mawili tu.
Ndio.
Mawili tutasari kama nitaongeza kwa sababu na muda wenyewe sio rafiki sana. Na kijana na maswali yake. Swali la kwanza, yani ili wananchi wawe na imani kwamba sasa sheria inachukua nafasi yake.
Ndio.
Hawa watu ambao wameshafikishwa mahakamani, na kuna watu ambao tulikuwa tunaona kupitia mitandao ya kijamii, lakini hata kwenye media zingine walikuwa wanaonekana kabisa kwamba huyu mtu amekuwa akizungumzwa muda mrefu, lakini hatimaye leo waziri na yeye mwenyewe yupo kamuona na kaagiza kabisa vyombo vya dola vimchukue.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni wangapi pengine kama takwimu zipo, na kwa ajili ya kujenga tu imani ya wananchi kwamba inawezekana kwamba walikamatwa siku zile alafu basi ikaishia juu juu tu kama sinema kwamba wale mbona walishatiwa nguvuni, lakini sajabu wamepitia mlango wa pili wametoka.
Ndio. Ndio. Wametoka. Ndio.
That's number one. Swali langu la pili, mimi nilipata taarifa za ujio wako kule maeneo ya Mapinga, eneo la Tungutungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa mgogoro wa namna ile naufananisha na swali langu sasa kwamba kwa wananchi ambao wamekuwa wanahodhi maeneo makubwa kwa muda mrefu sana, mimi naona kama hawa pia ni chanzo cha migogoro, kwa sababu unakuta mwananchi anaangalia amepita katika eneo hilo zaidi ya miaka 30, anaona hakuna development yote inayofanyika na watu wana shida ya viwanja.
Ndio. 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 Ndio.
Anatokea mtu anasema bana, kwani wewe ile eneo unalijua muda gani? Anasema mimi kwa kweli napita hapa miaka 30 yote naona liko hivyo hivyo. Sema ile eneo lina wenyewe, wewe unahitaji kiwanja, amejaa.
Ndio.
Sasa kwa mkakati ambao ulikuwa ulizungumza mwanzo kwamba kuna mchakato unaendelea wa kutengeneza authority kama zilivyo authorities zingine, mamlaka ya ardhi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa kipindi hiki hapa ambacho kinaendelea, maana nimetolea mfano wa Tungutungu tu pale Mapinga.
Ndio.
Najua kuna maeneo mengi tu Watanzania wengi wakubwa wamejimilikisha maeneo makubwa sana.
Ndio.
Yaani mpaka inakera kwamba sasa miaka 50 yote huendelezi na sisi tuna shida.
Ndio.
Umemwachia nani? Kitukuu au nani au nani? Pengine mkakati ukoje kwa kipindi hiki hapa kabla ya mamlaka husika kuanza kuanzishwa rasmi kwa mujibu wa sheria? Tuko wapi?
Kwanza hili la matapeli wa ardhi. Moja kati ya vitu ambavyo nimesema hata pale bungeni juzi, mimi napenda majawabu. Mimi nataka jambo lifike mwisho.
Ndio.
Mimi ukiniambia saa 3 ni saa 3, kija nafahamu. Ukiniambia saa 4 ni saa 4. Tukikubaliana jambo tufanye na lifike mwisho. Nadhani tuna tatizo kama taifa. Fundi anakuja kazini saa 3, saa 11 ametoka. Tuna tatizo la kuwa na laxity kwenye utendaji na mazoea.
Mazoea.
Mazoea. Tuna mazoea sana kwenye kazi. Mimi sina hilo. Mimi naheshimu sana kazi. Ndio moja kati ya vitu ambavyo marehemu baba yangu aliniachia, na mimi najitahidi kwa transform kwa watoto kwamba lazima tufanye kazi. Ukiona rais amekuamini, amekupa kazi, yani kila nikilala, yani nawaza kufanya ile kazi mara angalau kwa 150% ya ule uwezo wangu. Hata nikiangalia ratiba yangu na ratiba ile ya kawaida, lakini naongeza, nasema hii niweke 50% more angalau kufikia matumaini ya yule ambaye alikuteua. Sasa mara nyingi sisi tunapenda mambo ya sorry to say sinema. Kama ataweka hata na nini, lakini hayamsaidii Mtanzania. Kwa nadhani nililaunch, nisema kuna matapeli 7 papa wa ardhi hapa Dar es Salaam.
Lakini kumbuka hawa nao ni Watanzania na wenyewe wana haki zao. Kwa ukiniambia leo wengine wako wapi, naambia subiri kwanza, kwa sababu lazima nijiridhishe pasipo shaka kwamba hiki kitendo kina sura ya utapeli. Lazima nishirikishe vyombo vya uchunguzi, baadaye nimpe ile nafasi ya kusikilizwa, alafu baadaye tukithibitika kabisa kija huyu ndio mhanga na hii ndio mali iliyotapeliwa na huyu ndio ametapeli, ndio mnaona sasa tumeomba sasa vyombo vya dola vichukue hatua.
Hatua.
Na tukifanya hivyo mimi nasimamia mwanzo mwisho. Kwa sasa hivi nadhani tuna kesi kama tatu. Tunaye Paul Mushi. Kila mtu nchi anamfahamu. Mimi kuna baba yake rafiki yangu amesoma naye miaka 70. Anasema I never realized this guy is still in the game.
Wacha bwana.
Yaani toka hao wadogo anasema shughuli zake.
No.
Lakini ndio anasema watu wanachukua hapa, na yeye mwenyewe anasema, ashamwambia rafiki yangu mmoja, rafiki yake mmoja ni mwanasheria, alimwambia rafiki yake sasa, yule bwana hamjui Mushi. Sasa Mushi hata akishikwa sisi wenyewe wanasheria tuambia tusimfuate, anasema ardhi haifungi. Kwa imefika wakati kuna Watanzania wanaamini unaweza ukapora mali ya mtu lakini ukaamua tu kuigeuza ikawa civil case, wakati kuna utakatishaji pale, kuna uporaji, kuna utapeli, kuna forgery, kuna false pretense, zote ni jinai na ukaget away with it.
Ndio.
Sasa safari hii kwa Daktari Samia hiyo haipo.
Haipo.
Vyombo vyote vya dola amevielekeza vitoe ushirikiano kwa sekta ya ardhi. Kwa mzee Mushi yuko Segerea, ana kesi ya utakatishaji wa fedha. Na nyinyi wanahabari mtusaidie, akiitwa mahakamani amtoi. Sasa sijui amtoi kwa sababu hamna taarifa au amtoi kwa sababu gani. Nitawapa tarehe ya kesi ijayo nione Clouds zinatoa.
Tupe taarifa. Mimi ni mpenzi sana wa kesi.
Uende PJ mwenyewe ili Watanzania wajue kwamba kumbe kwanza na watoto wanaokuwa wajue ukidhulumu kuna consequences.
No. Yaani hiyo kwamba iwe fundisho kwa watu wengine.
Nilisafiri nje ya nchi nikakutana na Watanzania wakanirecognize. Kijana mmoja akaniambia, mheshimiwa, si wakati tunakuwa tulikuwa na watoto wa mzee Mushi. Anasema kila siku anajiuliza baba yangu ni mzembe kiasi gani? Kwa nini baba yake na rafiki yangu ana property only on prime areas? Anasema kwa kisu nani kwenye maisha yangu naishi nikijiuliza, nishafika umri wa kupambana. Sasa ngoja nipambane kwa sababu baba yangu mimi ni mzembe. Kwa nini baba yake rafiki yangu ana maeneo prime?
Ana maeneo.
Anasema juzi nimekutana naye sehemu pale ameshika tano yule rafiki yangu. Anasema baba ana matatizo. Na wamekuwa wakinitafuta. Sasa mnanitafuta mimi wa nini? Hii swala la jamhuri sio swala langu.
Yeah.
Property zote hizi ni za watu. Na kwa sababu mimi nimeamua kwamba hatuwezi tukavumilia matapeli wanaoenda mahakamani na nyaraka za kugushi na kutumia ujanja wa kuwadhulumu watu ambao sio wataalamu wa sheria. Sasa mimi ni wakili. PJ, mimi nitaka kupiga nitakupiga.
Ndio.
Kama nitaamua kutumia uadilifu. Na juzi nimemsikia jaji mkuu anaelezea utepetevu wa maadili ya mawakili wakati anawaapisha juzi. Nadhani nimeona hiyo speech.
Yeah.
Kisa sisi tunasema watu wa pwani, ukiona mwali na matatizo basi na kungwi naye anaweza kuwa na matatizo yake.
Na tulikusikia pia ukimwongelea yule jaji bungeni.
Bungeni.
Ehe.
Unasoma judgment nyingine unasema this is rubbish. Yaani sina neno lingine zaidi ya hiyo. Na sisi ni Watanzania, hatuwezi kuwa na taifa PJ ambao tukosoani. Nchi hii rais anakosolewa, bunge linakosolewa, na mimi nikosolewe.
Ndio.
Hatuwezi kuweza kundi fulani la watu kwamba Clouds au waandishi wa habari wao ni miungu.
Wasiguswe.
Yeah.
Haiwezekani. Mkitaka taifa la hilo mtuambie. Basi tutakaa kimya, lakini tutajua ni taifa tunalipeleka shimoni. Kwa kuna judgment unaisoma, sema hapa haiwezekani. Na there is no way to execute. Yaani kama itoke judgment ile Kija ni mwanaume, alafu iletwe hapa Clouds, au itoke judgment kwamba PJ amejifungua apewe maternity au sasa huyu HR wa Clouds atafanyaje hiyo kazi
Kweli.
Yaani haiwezekani.
ya kukupa wewe maternity leave wakati amekuajiri as a male, anakufahamu hata mtu maana sio sasa hatuwezi kusema kila mtu kwa sababu mimi sio daktari nisijue hata panel inafananaje, kwa sababu nyinyi sio wanasheria msione kwamba PJ there is no way.
Jamani, haiwezekani.
Yeye anastahili paternity, sio maternity.
You see?
Sio mateni. Siku tatu tu.
Kwa Mushi yuko mahakamani, rafiki yangu Msama yuko mahakamani, ana kesi multiple cases. Maululu yuko mahakamani, yule tulovunja pale Mbezi Beach. Na ni nguvu tu. Na maana nasema nilikuwa naambia ndugu zake PJ asubuhi, nilikuwa nawaambia jambo lao lile jinsi ya kulitransact. Mimi mwenyewe ni mwoga sana wa ardhi. Lakini watu wanajifanyia tu mambo kwa sababu ya ubabe. Yaani yuko mtu leo nchi hii anaweza akaamka asubuhi, akafika kwako, akatoa vyombo vyako, akatupa nje, akavunja nyumba yako, akajenga, akaishi.
Vizuri tu.
Just like that. Hatuwezi kuwa na serikali ya hivyo, hatuwezi kuwa na nchi ya hivyo. Sasa hili la maeneo makubwa tunalifanyia kazi.
Yes.
As we speak, land tenure system yetu, mali ya mtu ni mali ya mtu. Ina utaratibu wake. Eneo ambalo halijaendelezwa, kuna notice anaandikiwa, baadaye anapewa revocation notice. Yes, kuna notice ya siku 30 ya warning, baadaye anapewa revocation ya siku 90, baadaye anafutiwa umiliki, akibatilishiwa umiliki, manake ule umiliki urudi kwa mdhamini ambaye ni Mheshimiwa Rais kwenye general land, kwenye ardhi ya jumla. Ni kazi ambayo tumekuwa tukifanya kwenye maeneo mengi, alafu itapangiwa matumizi mengine ikiwemo kuwapa watu wengine. Lakini kwa sasa maeneo ya watu ni maeneo ya watu. So ukienda kule ukishasikia mtu anasema shamba pori, huo ni mkakati wa kuvamia eneo la mtu.
Yeah.
Kwa maeneo mengi tunaenda sema nilikuwa shamba pori nikafika, pia hapana. Sasa ingiwa wanatuingiza viongozi, mheshimiwa waziri hapa shamba pori, waziri nao wanataka kupigiwa makofi, wanataka kuonekana politically popular. Nasema haiwezekani kija keka eneo pori namna hii, na wanasema maneno yote yanafanana, utayasikia sehemu zote. Hapa ni shamba pori, wanawake wanabakwa, maiti zinatupwa. Hawasemi alibakwa anaitwa nani, karipoti kituo gani cha polisi, maiti ya nani.
Kwamba watu wakibakwa ndo unajimilikisha.
Ehe, wanasema shamba pori linatuletea uvunjifu wa amani, vichaka.
Vichaka.
Kwa hiyo waziri hapa sisi basi jamani fyekeni, wanagawana vipande. Kesho mtu anakuja title deed yake, anaenda mahakamani, anashinda, ana enforce, wanasema nyumba zetu zimevunjwa.
Natengeneza shida.
Kwa nadhani yote haya lazima sisi kama viongozi tulioaminiwa sekta hii tufike mwisho katika reforms tunazozifanya, ifike mwisho. PJ, una hoja ya msingi kabisa, sitakwenda into details, but ifike mwisho tujue nchi hii mtu anaweza kumiliki ukubwa gani wa ardhi, kwa sababu gani? Sababu mtu anaweza kusema nina shamba, mimi leo ni waziri, naweza kwenda kila mkoa nikawa napewa zawadi ya shamba hekari 1000.
Ndio.
Sasa hekari 1000 vijana wenyewe ndio wale wataweza kulima?
Yeah.
Sasa title nikishapewa kwa sheria ya sasa, nitarudi baada ya miaka 30. Uwaziri umekwisha, nguvu zimekwisha, vijana wamekua. Sasa kuna eneo la baba yetu, tuonyeshe mipaka. Nasema sisi tuna hati kule, kuna nyumba, shule, zahanati. Sasa hilo nalo lazima kama serikali tulifanyia kazi, na nikuthibitishie PJ, tulifanyia kazi kwa umakini wa hali ya juu, umakini wa kuhakikisha tunazingatia sheria, umakini wa kuhakikisha haki za watu hazipotei, lakini umakini wa kuhakikisha ardhi ya nchi yetu inapata matumizi bora na Watanzania wapate ile tabu ya kujihisi sasa.
Yes.
Maana wako watu wenye mashamba kama unavyosema, last week nilikuwa mkoa wa Pwani, this week nilikuwa Morogoro. Wako watu wana mashamba wanakodisha wenzao. So that is feudalism tumesoma shuleni.
Na hii changamoto ni kubwa.
Kweli. Kabaila huo.
That's purely feudalism.
Nakumbuka juzi nilipigiwa simu na rafiki mtu mmoja ambaye tuliwahi kufanya kazi naye kazi miaka ya nyuma.
Kweli.
Akaniambia yuko mkoa wa Simiyu huko na wameingia kwenye huo mgogoro pia. Waliachiwa hilo eneo na baba yao.
Ndio.
Lakini na akaniambia kwamba huo mgogoro aliyevamia ardhi ni mtu ambaye ni kigogo. Yaani ni mtu ana nafasi kubwa sana kwenye serikali. Kwa hiyo kila wanavyokuwa wanapambana wanashindwa kufikia. Kwa hiyo tatizo kiukweli, changamoto ni kubwa, una kazi kubwa sana ya kufanya. Lakini juzi Mheshimiwa Rais wakati akiwaapisha wakina Mheshimiwa Jafo, Mheshimiwa Ashatu pale alizungumza, alikupongeza, alikupa maua yako kwa kazi nzuri unayofanya.
Ndio.
Lakini akaeleza changamoto kwamba mara nyingi kuna kuingiliana kwa wizara. Yaani kwamba wewe huwezi kufanya peke yako.
Ndio.
Kwa mfano kuna maswala lazima uhusishe Wizara ya Mambo ya Ndani mfano.
Ndio.
Ya, kuna maswala utahusisha labda TAMISEMI, lakini kumekuwa na changamoto ya kwenda wenyewe, yani kutokuwa na ushirikiano.
Ndio. Ndio.
Hili kwa upande wako likoje?
Ah, sasa kija muda hawezi kutosha. It's purely administrative law na how the government operates. Serikali ni moja, alafu kuna jinsi ya wizara kufanya kazi kwa pamoja, na ndio maana kuna ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu na bunge. Ile uratibu ni coordination, ipo wizara na coordinate sisi kama wizara. Na of course there's a thin line. There's a thin line between hiyo coordination na kazi za kila siku. Kwa mfano, mimi hapa sasa hivi nikitoka akaniita mwenyekiti wa mtaa, nitakwenda.
Ndio.
Sasa tunamhudumia Mtanzania. Inapokuja swala kumhudumia Mtanzania, ni wakati mwafaka wa sisi kama viongozi na watendaji kujua ile concept ya kumhudumia Mtanzania. Na ndio maana tukisoma sheria za ukamataji, mwananchi anaweza kumkamata mwananchi mwenzake, sio lazima amkamate polisi. Kwa kuna hoja za coordination na kuna hoja za jinsi ya kushirikiana baina ya taasisi. Ni matumaini yangu mimi kwamba Wizara ya Afya ikiwa inahitaji kupima eneo lao la kituo cha afya, likitafuta ushauri wa kitaalamu kwa afisa maendeleo ya ardhi wa wilaya, mganga mkuu wa wilaya anaweza ka cross cut kwa mtaalamu mwenzake wakafanya ile kazi.
Ndio.
Yaani sioni kama ni jambo linahitaji sasa mganga mkuu wa wilaya kumtafuta wa mkoa, kumtafuta katibu mkuu, amtafute waziri wa afya, waziri wa afya amtafute waziri wa uratibu, uratibu urudi kwa waziri wa ardhi kuja kufanya ile kazi. Hii execution of normal government business inaweza ikafanyika kwa utaratibu wa kawaida. Lakini masuala yote makubwa ya kufanya maamuzi ambayo yana cross cut wizara yanao utaratibu wake, na lazima sisi viongozi tuzingatie wakati wa kutenda mambo haya.
Sawa.
Ila Kigogo, nimalizie hilo la Kigogo. Nobody is above the law. Ni kutishana tu. Ni kutishana. Kwa hiyo okay, sisemi kwamba ndo nayapenda zaidi, lakini tungependa nchi hii watu wa observe sheria. Na unajua mtu akisema unajua mimi nani, tayari hiyo ni tatizo.
Yeah.
Ni shida hiyo.
Yaani tungependa kila mtu azingatie sheria, na ndio maana hakuna hati yoyote right of occupancy imeandikwa Mheshimiwa Jerry Silaa waziri.
Yes.
Hakuna cha dokta pale.
Hakuna hata dokta, haiandiki chochote, andikwa majina yako yale.
Majina yako.
Kija sijui CLOUDS, hakuna hiyo biashara. Kwa hiyo hati yoyote, mali yoyote inakuja the eye as a citizen. Ukiwa Mtanzania umepata haki yako na kuja nao kama wewe. Although kuna watu wanaonea watu wenye majina na uwezo, na kuna watu wenye majina na uwezo wanaonea watu wa kawaida.
Wanaonea.
Na basi tunasema pale wizarani tunatoa haki bila kuangalia hali ya mtu. Haki ya mtu ni haki ya mtu. Awe ni mgeni, awe ni raia wa nchi ya China mwenye haki zake hapa, awe ni Mtanzania wa hadhi fulani, awe ni mtu mwenye nafasi kwenye jamii, awe ni mtu asiye na nafasi. Kila mtu atapewa haki yake kwa hadhi yake.
Haijalishi.
Nataka kuna kesi moja Kariakoo, nadhani nikirudi Dar es Salaam next time nitaifanya. Unajua wakati mwingine nadhani sisi kila kesi inayokuja inakuwa successful. Kuna kesi ambazo haziwi successful. Very unfortunate kwamba imekuwa ishakuwa overtaken by events. Na kesi moja pale Kariakoo, tayari tajwa huyo mtu anaonekana ni nguli wa masuala ya ardhi Kariakoo, lakini alikuwa innocent. Kuna kesi ya mtu mwingine, mtu alimkuta ofisini kwangu. Jamii ofisini kwangu ni kama kliniki tu. Yaani ukija ambaye tuingia, kaa hapo na subiri zamu yako. Yaani hamna kusubiriana nje kama kwa daktari.
Yeah.
Kwa mtu akaingia akatumia message. Tena akaniambia, huyu tapeli anatafuta nini hapa kwako? Nikamwambia usimuite mtu tapeli, huyu ni Mtanzania kama wewe. Ametapeliwa.
Tapeli katapeliwa.
Ehe. Ana kesi zake za kutapeli watu.
Hatari sana.
Lakini this time amekuja naye amepigwa na nikamsaidia jambo lake.
Kinyozi kanyolewa.
Kinyozi kanyolewa.
Na katapeliwa kweli.
Ndiyo katapeliwa kweli. Kwa sisi we are handling case by case. Akija waziri ofisini kwangu kama mteja wa ardhi, atakuja kama mteja wa ardhi.
Ndio.
Atapata ile treatment yake kama kiongozi, lakini atakuja kama mteja wa ardhi.
Yeah.
Ikija kija ametapeliana na PJ, tutahandle accordingly.
Yeah.
Urafiki, kufahamiana. Ndio maana utaongea hata na wataja na rafiki zangu, na bahati si mbaya au nzuri. This time Mheshimiwa Rais ameteua waziri wa ardhi wa mjini kabisa.
Ndio.
Yaani proper wa town.
Mbinu zote unazijua.
Yaani naambia pale ofisini kwangu akija, hamna mtu anayekuja pale simfahamu hata mmoja. Labda nikienda huko vijijini, lakini watu wa mjini hapa.
Au wewe ndio umempa funzo Mheshimiwa Rais akaona amteue Mwenda. Mtoto wa mjini.
Hapana, Mheshimiwa Rais mamlaka kubwa
Mbinu
Sababu anajua biaja.
kabisa.
yaani ameangalia akaona huyu Jerry huyu mtoto wa mjini. Mbinu zote za mjini anazijua huyu. Alafu anafanikiwa.
Mamlaka inajiendesha yenyewe.
Ngoja tumlete.
Lakini kuna logic hapa.
Lakini sasa ndio maana saa nyingine pale ofisini kwangu naweza kuambia
Kuna logic, yani si kujifunza, mtu yote
Yeah.
watu huyu mkweli, huyu muongo.
anajifunza.
Na afu mimi hata sioni haya. Kija ukija ofisini kwangu nitakusalimia kama kija. Yaani wala sioni haya kujile usideka tunajuana bwana, watu watafikiria vibaya. Nitakusalimia tunajuana,
Tunajuana.
Kausha.
nitakuuliza pija ya jambo, alafu nitakuangalia jambo lako, kama una haki yako nitakupa, kama haki ya mtu mwingine atachukua.
Yeah, kabisa.
Kwa lazima ifike
Ndio.
Sawa.
wakati watu wapate hiyo imani kwa serikali yao
Kabisa.
Sawa
kwamba nitaenda nitasikilizwa na nitaenda kama ile ya Arusha. Ile yenyewe tuna tatizo dogo sehemu ya execution ya hizi judgment. Mtu kashinda kakesi kake kwa kiwanja cha demarcation, kaenda kavunjia nyumba watu paka nje ya maeneo. Sasa of course bahati mbaya nilienda Arusha kwenye clinic, nikasikiliza watu wale ndio walikuwa kundi la mwisho na muda ukawa umeniishia na nikawaahidi nitarudi. Sana sisi ni binadamu na tuna majukumu mengi, Pija na jambo lake, kila mtu na jambo lake. Kwa hiyo inawezekana nilichelewa na yule ni binadamu, hana pa kuishi. Huwa nawaambia viongozi na watendaji wangu, wiki moja ya waziri ni fupi sana.
Yeah.
Yeah.
Wiki moja ya mtu mwenye njaa atakufa. Kwa ule muda ukazunguka, kumbe naye ukashakata tamaa. Kwa nilivyo wind up speech siku ile pale bungeni, akamtumia message naibu waziri. Sasa hotuba hii imenirudishia matumaini. Ndio maana nikakatisha shughuli zote nikafanya ile ziara.
Ikabidi uende.
Kwenda kuhakiki pale palipotakiwa kuvunjwa, kavunja nje ya eneo.
Do.
Kwa kuna nyumba za watu zimevunjwa. Pija una nyumba ngapi wewe?
Da, bi moja tu.
Niambie huko hapa sasa hivi unapigiwa simu unatoka.
Ndo unaitegemea hiyo hiyo.
Watanzania wengi, mimi nawajua viongozi wenzangu na mimi nikiwemo, wana nyumba moja.
Inakuwaje?
Unatoka hapa kwenye kipindi sasa hivi unaambiwa nyumba imevunjwa, watoto wako nje, vyombo viko nje.
Da.
Ni pigo kubwa ambalo mimi sijawahi kufikiria kulipata.
Kweli.
Sasa mtu anakaa anasubiri serikali ifanye kitu, labda ndivyo tunachelewa. Lakini labda ofisi ya serikali, labda watumishi hawamuelewi. Lakini na neno tumelimaliza, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nadhani watapata haki yao. Mtu ana wajibu wa kuwa compensate.
Kweli.
Na nimwambie mimi napenda, sisi napenda nini ugomvi.
Sawa. Unapenda
Nitawekea wakili wamshtaki umdai fidia. Na kwa sababu ana kiwanja kake kale, tutamshinda
Yeah. Amevunja.
tu yeah.
sikawavunjia.
Kweli.
Tukauze wapate hela wajenge nyumba zao,
Wapate hela wale watu.
Kweli kabisa.
warudi kwenye maisha yao ya kawaida.
Sahihi kabisa.
Sawa, ngoja nisome maoni hapa matatu wakati tukimalizia hizi dakika mbili ili tuondoke. Anasema morning, mwambie Mheshimiwa Jerry asafishe kwanza ofisi yake ya Dar es Salaam. Maoni ya Mtanzania huyu.
Kuna shida?
Anasema kuna bureaucracy sana na wafanyakazi wananyodo sana.
Urasimu sio?
Nadhani hii ni baadhi sasa. Anasema bado wanazungusha watu. Mimi nina issue ina zaidi ya mwezi mmoja bila solution. Anaongelea mwezi. Nadhani miezi.
Hiyo ni page ya Clouds.
Ni page yenu ya Clouds.
No, hii ni kwenye simu yangu. Sijui yes, nitakutumia.
Ah, ni same tu. Utamtumia namba yake. Ningetegemea ingekuwa ni page ya Clouds, ningewaagiza watu wa Dar es Salaam nikitoka hapa nikifika ofisini jambo la huyo dada leo limekwisha. Nishawaambia 7 days.
Ni mkaka. Lakini huyu anasema hivi, habari za asubuhi dada Kija. Malalamiko yetu wananchi wa manispaa ya Kigoma Ujiji, tunamuomba Mheshimiwa Waziri wa Ardhi afike Kigoma Ujiji. Madiwani wanabadili matumizi na kuuza viwanja maeneo ya open space na green belt.
Sana.
Wameanzisha michezo ya kuwanyang'anya wananchi viwanja vyao na kuandikiwa barua ya kupeleka hati manispaa ya Kigoma Ujiji. Tunaomba kauli ya waziri kwenye kipindi cha 360, anaitwa Kaliango kutoka Kigoma.
Kwa sekunde moja, nimepiga marufuku mabadiliko yote ya matumizi ya maeneo ya umma. Nimepiga marufuku mabadiliko yote ya michoro ya mipango miji. Yaani wote ni upigaji, sababu mji ushapangwa umepangwa. Nimepiga marufuku mabadiliko ya matumizi ya ardhi. Umechoka kiwanja cha makazi, ishi. Umechoka, tafuta mtu mwingine. Usiwafungulie watu kanisa kwenye makazi yao wala baa kwenye makazi yao.
Yeah.
Sasa kwa Kigoma nilikwenda na nilifanya kazi kidogo, sababu nilikuwa napita na nikaagiza haya maelekezo na kamishna msaidizi ana maelekezo yangu. Lakini mwahidi nitarudi. Nitakwenda tena.
Sawa, Kaliango na Kigoma wote akina Seba mlionitumia message wenye migogoro wako wengi sana hapa.
Wakina Ino Gachanja. Haya.
Mheshimiwa Waziri atakuja, atashughulikia. Waziri ataenda kila mkoa, kila wilaya, nafikiri kila kijiji atapita. Akisikia kuna changamoto atapita na kazi inafanyika. Kijana amekuja na mtoto wake hapa leo. Nadhani ameona baba simuoni, simpati, leo naenda naye. Yaani hata leo lazima niwe naye.
Yeah, lakini anajifunza pia.
Ndo ujue anajifunza pia, naye ni mwanasiasa, anaelekea huko. Tunamuombea afike huko mbali zaidi. Basi mheshimiwa, tukushukuru na tukutakie kila laheri.
Shukrani sana.
Ila usiku basi wewe unanipigia ukitulia.
Nitakupigia. Sasa usiku muda Bi Mariam.
Bi Mariam mzuri ananijua, hana shida na mimi.
Najua. Lakini sasa naye anakuwa na muda wake sana, naambia wananchi jamani, hii kliniki ya ardhi, kuna kliniki ya Bi Mariam na yenyewe huko inatakiwa ifanyike.
Sawa basi Bi Mariam atakuwa anakuruhusu, hana shida.
Nitakupigia Kija, nitakupigia.
Lakini kingine ni kwamba tuliyozungumza ni machache.
Sawa, tuondoke.
Ndio.
Tuliyozungumza ni machache.
Yako mengi.
Nafikiri tungeweka utaratibu kwamba angalau ukizunguka kila baada ya miezi mitatu ukipata nafasi basi njoo tuangalie tunafanyaje.
Nitakuja. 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 Nitakuja.
Dasheba yuko hapo lakini anasubiri apange mipango vizuri na mheshimiwa waziri.
Na Sheba yuko labda pia na mgogoro wa
Mtapanga vizuri.
Na mgogoro wa ardhi.
Sawa. Kesho pia ni siku.